Wagonjwa 711 huko Njombe hawana vyoo vya kutosha na kulala vyumba saba kwa mganga wa tiba asilia, jambo ambalo ni hatari kiafya. Sasa mganga, waambie wenyewe Watanzania wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Deo Mnyoro Thomas. Mimi nafanya shughuli hii ya tiba asili ya kuunga mifupa kwa dawa zetu za asili. Mimi si mkazi wa Njombe, nimetokea Mwanza katika wilaya ya Ukerewe, kijiji cha Mkungu. Nilianzia Bunda lakini baadaye nikahamia Kahama, nifanya kazi Kahama ya kuunga mifupa katika wilaya ya Kahama hiyo, mtaa Marunga, na baadaye katika kupata ajali ya Irunda hapa Njombe, ndio nikawa nimeitwa kwa ajili ya kuja kumuona mgonjwa. Nikaja nikamtibu, alikuwa amevunjika mara 5 na alikuwa ameandikiwa kwenda kukatwa miguu, lakini nilipofika nilimtibu na akapona na ni mzima mpaka sasa. Ndio nikawa nimepata wagonjwa wengi hapa Itunduma, nikaona nipate mahala pa kufanyia kazi.
Wagonjwa hao kutoka katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini Tanzania ambao wamevunjika mifupa kwa ajali mbalimbali hufika kijijini Itunduma mkoani Njombe kutibiwa na kupona kabisa. Mtaalamu, hebu waelezee mwenyewe kwa takwimu.
Nikaona nipate mahala pa kufanyia kazi. Ninazo nyumba mbili na nyingine ya tatu ipo, lakini wagonjwa huwa wananizidi. Chumba cha kulaza mgonjwa mmoja na laza wagonjwa watatu. Nimefanya kazi hii hapa kuanzia mwaka 2020, katikati ya mwaka huo mpaka sasa niko hapa. Kabla sijaeleweka zaidi nilitibu wagonjwa 307 mwaka 2021. Mwaka 2022 nimetibu wagonjwa zaidi ya 400. Mwaka huu kufikia tarehe 13 mwezi wa 12 ninao wagonjwa 711. Lakini nyumba nilizopanga ni kama vyumba 7. Ni changamoto kubwa sana kwa sababu anaweza kulaza, huwa ninalaza wagonjwa hata 4 kwenye chumba kimoja. Kwa sababu hizi nyumba ni za kupanga, mazingira sio rafiki. Sababu unakuta nyumba ina choo moja ambayo inatumika kwa wagonjwa, wauguzi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana.
Aidha, mtaalamu wa mifupa Deo Thomas anaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili iweze kumsaidia. Tafadhali mtegee sikio na msikilize kwa makini.
Kwa kweli nimeshapata eneo la kujenga kwa ajili ya kuendeleza huduma hii, lakini uwezo wa kujenga na kuridhisha wagonjwa hawa, kwa mfano wagonjwa 711 ni wengi sana. Ingawa nimepiga jengo pale la vyumba 20, lakini ni kama bado halitoshi. Ninaiomba serikali basi tushike mkono kama wanaijali huduma yetu, na huduma yetu ni nzuri kwa wananchi. Kwanza ina gharama nafuu. Ninautibu mguu uliovunjika kwa shilingi 300,000. Ninatibu mkono uliovunjika kwa shilingi 200,000. Lakini kuna magonjwa mengine pia, kwa mfano pressure na nini, natibu kwa 300,000, ndio mwisho wa gharama zangu. Ninaiomba serikali tuunge mkono. Dawa bado zipo, dawa za asili zipo na tunafanya kazi nzuri. Ninaomba serikali niunge mkono pale nilipopata kiwanja, basi iweze kuniwezesha nijenge majengo ya kutosha kwa ajili ya wagonjwa, kwa sababu kila mwaka wanaongezeka. Mwaka 2021 ilikuwa 307, 22 ilikuwa 400 na zaidi. Mwaka 23 sasa ni 700 na kitu. Kwa hiyo ninaiomba serikali niwezeshe ili kusudi niweze kupata eneo kubwa la kusaidia wananchi.
Hakika ni dhahiri kwamba miundo mbinu bora na madhubuti itakuwa ni mazingira rafiki kwa wafanyakazi na wagonjwa katika kituo hicho, na huenda wataweza kupona haraka Zaidi kulivyo inavyokusudiwa, kwa sababu wagonjwa hao hupona ndani ya mwezi mmoja katika mivunjiko ya aina tofauti tofauti, zaidi ni miezi 2. Msikie.
Kwa hiyo ninaiomba serikali niwezeshe ili kusudi niweze kupata eneo kubwa la kusaidia wananchi. Tiba yangu siweki chuma wala sifungi nini, ni dawa tu inafanya kazi ya kuunga mifupa hiyo, hata kama mifupa imetoka nje. Dawa zetu.
Si hivyo tu, wito wetu sisi wasema chochote. Sasa mama wa nguvu, ni kazi kwako Mama Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hebu tupa jicho lako la tofauti katika maeneo hayo, tuone, je, mganga huyo wa jadi wa tiba asilia anaweza kuendelezaje kituo chake ili Watanzania ambao wanapata madhira ya namna hiyo wanaweza kupona. Kama zaidi ya watu 1000 wameshapona, huenda akipata miundombinu ambayo ni stahiki anaweza kufanya vizuri zaidi. Ndimi mchunguzi wako, jicho lako, jicho letu, Franco Nkiandwale hapa Njombe.